Ua huo wa nje ulizungushiwa kitani safi, na kitani hiyo ilisimama Yesu Kristo ikionyesha ulinzi wake kwa yeyote yule aliyeonewa na shetani. Pia kitani safi ilisimama baadaye haki ya Kristo na msamaha unaotolewa kwa mdhambi aliyenyenyekeza kuja kwa Yesu Kristo kupitia huduma ya kuhani kwa njia ya kafara katika madhabahu ya upatanisho. Katika hema hii wa mlango kulikuwa na pazia yenye rangi nyekundu au samawi, zambarau, kitani safi au nyeupe. Rangi hizi zote zilikuwa zina mahusiano makubwa na Yesu ambaye ndiye mlango. Yohana 10 mstari wa 9 nayo inasema, mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Rangi nyekundu ilimaanisha damu au kafara ya Yesu aliyokufa msalabani.
Rangi ya samawi au bluu hii ilimaanisha ukamilifu wa tabia ya Kristo iliyofunuliwa na sheria yake ya amri 10, na kwamba Israeli walitakiwa kuishi kulingana na sheria hiyo. Ili kuikumbuka sheria hiyo, nguo zao zilikuwa zina ufito wa samawi chini ya kanzu kwenye pindo la mkono.
Mavazi ya rangi zambarau yalikuwa ni mavazi ya kifalme, nasi tunaandaliwa kuwa watawala na wafalme tutakaposhinda vita ya dhambi. Rangi hii ya zambarau ilimaanisha zawadi kwa wote watakaokombolewa kutoka katika ulimwengu wa dhambi na kuingia katika ufalme wa Mungu wetu.
Hii rangi ya kitani safi nyeupe ilimaanisha usafi mkamilifu wa tabia ya Yesu Kristo. Tunapaswa kutambua kuwa Yesu ni mfalme na mtawala wetu. Tumkubali Yesu kama haki yetu na ndiye pekee anaweza kutupatia tabia njema na safi, na kwamba msamaha wa dhambi utapatikana tu kwa kukubali kifo chake msalabani kama njia pekee ya wokovu wetu, na kwa kafara yake tunapata uzima wa milele.